Mtu mmoja amethibitishwa kufariki baada ya kusombwa na mafuriko yanayotokana na mvua kubwa zilizoanza kunyesha jana jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo katika maeneo kadhaa ya jiji hilo pia mafuriko yamekata mawasiliano katika barabara ya Jangwani na eneo la klabu ya Yanga na kusababisha maelfu ya wananchi kukwama. Mamia ya wananchi wakiwemo wanafunzi wamekwama katika eneo hilo baada ya mabasi ya mwendo kasi pamoja na magari yanayotumia barabara hiyo kushindwa kupita katika eneo kutokana na mafuriko ambayo kadri muda unavyokwenda maji yanazidi kuongezeka. Mkuu wa wilaya Ilala Sofia Mjema akiwa katika eneo hilo la Jangwani kuangalia hatua za dharura zinazoweza kuchukuliwa, amesema hali katika maeneo yote yanayozunguka bonde la mto Msimbazi, nyumba zimezungukwa na maji kwa asilimia zaidi ya 80, pamoja na kuthibitisha kifo cha mtu mmoja ambaye alisombwa na mafuriko kutokea eneo la Tabata. Hali kadhalika wafanyakazi zaidi ya 50 wamekwama katika ofisi za mabasi yanayoenda mwendo kasi. Ifuatayo ni taarifa zaidi ya mkuu wa wilaya Ilala Sofia Mjema.
Katika hili eneo la Jangwani hapa ni takriban 90% ya nyumba zilizoko hapa zimefurikwa na maji. Watu waliopoteza maisha ni mmoja ambaye amepoteza maisha eneo la Tabata ambalo pia ni eneo la wilaya ya Ilala. Lakini mpaka kesho tutaweza kujua namba halisi kwa sababu maji ndio yanapungua na bado jeshi la polisi pamoja na zimamoto wako manjiani, wako katika maeneo haya ya maji yalivyofurika, wanaendelea kuona kwamba kama kuna watu wengine ambao bado wamekwama au katika huko nyumba kama kuna watu wengine humo ndani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali hii ndio hali halisi. Tunamngojea, tunamalizia wale waliopo 15 katika eneo la ofisi, na tukimaliza na bado hali ikiwa iko salama, wananchi wataruhusiwa kupita, lakini kama bado hali haijawa salama, bado eneo hili tutaendelea kulifunga.
Wakati huo wananchi wengi bado wamekwama katika eneo la Faya ambapo hali ya usafiri imebaki kuwa tete kutoka katikati ya jiji kuelekea katika viunga vyake, huku wanafunzi wakionekana kuwa wahanga wakubwa kwa kukaa katika eneo hilo kwa zaidi ya saa 4.
Toka saa 8 tuko hapo kwa sababu daraja la Jangwani limevunjika. Kwa hiyo tumekaa hapa tunasubiri magari, lakini mimi nimemwomba mtu, nimempigia mzazi wangu ndo anakuja kunifuata.
Tumetoka mapema shuleni, magari ya tabu, magari hayatokei. Kwa hiyo tungependa wazazi kuja kutufuata watoto, sababu tumetoka tangu saa 8.
Hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam. Ni kwamba jiji la Dar es Salaam limesimama. Limesimama moja kwa moja na hatujui ni kwamba mkwamo huu utachukua muda gani. Na hii mvua ni mvua ya siku mbili tu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba miundombinu kwa ujumla, hasa miundombinu ya eneo hili la Jangwani, ni eneo ambalo limezidi kuwa tete kwa kipindi kirefu sana. Sisi tunaomba serikali ijaribu kuangalia, sababu limekuwa ni swala ambalo linajirudia mara kwa mara, linajirudia mara kwa mara. Kila mvua inaponyesha lazima Jangwani lolote litokee, lolote lisemwe, chochote kile. Na watu wakazi wa Jangwani na maeneo ya pembezoni na mabondeni wote waliondolewa. Lakini sasa tuna kampuni kubwa ya mabasi ya mwendo kasi ambayo ndio iko hapo, imechangia kwa namna moja au nyingine kuondoa ule uasilia wa mzunguko wa maji au maporomoko ya maji yalikuwa asili yanakwenda. Kwa hiyo baada ya kuziba mitaro pale imechangia.
Watoto wa shule wanaanguka, njaa zinawauma tangu saa 8 mchana tuko hapa. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, mpaka saa hizi wanafunzi bado wanahangaika, wadogo wadogo wamekaa hapa saa hizi wanaanguka, njaa zinawauma, hakuna mtu wa kuwasaidia. Yaani hali imekuwa ni ngumu mno.
Aidha, katika eneo la jirani ya klabu ya Yanga hali imekuwa mbaya zaidi kutokana na nyumba zaidi ya 200 kufunikwa na maji kwa asilimia 95 na kupelekea barabara kufungwa. Wakazi katika nyumba hizo wakiwa katika hali ya sintofahamu baada ya kupoteza mali zao na kukoseshwa makazi.